Familia moja mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, inaomba usaidizi wa kupata mwili wa binti yao ambaye alikatiza uhai wake kwa kujirusha baharini baada ya kuruka kutoka kwenye daraja la Kilifi. Mamake marehemu Mary Mwadondo anasema bintiye Beatrice Neema mwenye umri wa miaka 22 na ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika taasisi ya Shanzu iliyoko Mombasa aliondoka nyumbani kwao Alhamisi alfajiri. Baadaye alipiga ripoti kwa chifu wa Malindi na hapo ndipo alipopata habari kwamba kuna mwanamke aliyekuwa amejitoa uhai na kuwa alikuwa ameacha simu na kitambulisho chake cha kitaifa. Mwili wake haujapatikana hadi sasa, huku shughuli za kutafuta kwenye mkono wa bahari wa Kilifi zikiendelea.
Akatoka, nikamuuliza, na unaenda wapi, mbona umeshuruka mbio? Akasema enda kunywa maji. Mwambia maji yako hapo juu ya friji. Akasema sitaki maji ya friji. Nikamwambia hayako kwa friji, yako hapo juu. Akasema sitaki maji ya hapa, nenda kwa mfereji. Kagonga mlango na akatoka nje. Nikatoka kumwamsha yule kakake. Tunamwangalia hivi, huku hayuko, huku hayuko. Ndio yule kakake akachukua pikipiki kumfuata, kamkosa. Ndio basi ashaenda. Tukapigiwa simu kwamba na chifu wa Malindi akasema kumejirusha mtu maji kwa maji kule bridge Kilifi, kwa sababu kulikuwa ameacha simu yake hii hapa na kitambulisho chake Beatrice Neema Kalume.
Vile tunamtafuta tunamkosa, bado inaongezea uchungu ambao mpaka sasa japo tunatarajia kumpata, lakini still bado tuna hofu kwa sababu hatujui kama ama bado hatuna ule uhakika kwamba tutampata.
Tunakodisha vifaa, ni pesa inaenda bila mafanikio yote. Kama sasa hii tumetoka kukodisha mitungi, mitungi imeisha gas, hatujui wapi tutapata, na mitungi kaunti ipo, lakini hakuna kitu tumesaidiwa nayo.
Tukiulizia watu wa kaunti wanasema kwamba kaunti haijaajiri watu divers, tuangalie private divers, lakini sasa hatujafanikiwa kabisa. Leo ni siku ya nne na sasa pia tunaenda nyumbani, hatujajua kunaendelea nini, hatujakuwa addressed na the officials from the county government.